Kwa mujibu wa taasisi ya Dale Carnegie, waligundua kwamba moja kitu ambacho ni muhimu sana kwa mwanadamu yote, wanasema emotional need, hitaji la kihisia, ni kuonekana kwamba yeye ni wa muhimu. Na njia mojawapo ya mtu kuonyesha kwamba ni wa muhimu ni kusifiwa. Hakuna mtu ambaye hapendi sifa. Hata wewe ukisifiwa wewe unafurahia. Na wanasema mtu ukimsifia anaweza akafanya hata mambo makubwa kuliko yale ambayo alifanya hapo kabla. Lakini katika maisha nimegundua kwamba si kila mtu anakusifia unatakiwa uchukue sifa zake na uzione kama ni sahihi. Kuna aina ya watu 10 ambao wakikusifia hao lazima uwe makini. Tunasema lazima uwe na jicho la tatu kuweza kuona kitu gani kinaweza kuendelea. Na hao ndio watu ambao nataka leo tuwaangalie mmoja baada ya mwingine. Ukimwona mtu namna hii, hata kama anakusifia, inabidi utafute kwa ziada kujua nini kinaendelea, kwa sababu kunakuwa na kitu kipo nyuma ya zile sifa. Sasa kuna watu ambao wanakusifia lakini moyoni inawauma sana. Wanakusifia kwa sababu kila mtu anakusifia. Sasa wanasema tutafanyaje, kila mtu anamsifia, lakini ukweli ndani ya moyo wao inawauma. Kwa maneno mengine, hawakusifii kwa moyo wao wote. Hawakusifii kwa sababu wanaona unachokifanya ni kizuri sana. Hawakusifii kwa sababu wanataka uendelee kufanya vizuri. Wanakusifia lakini ndani yao kuna maumivu makali sana yanaendelea. Hao ni watu wagumu sana kuwaona, lakini katika muda fulani ukiwa makini, ukiwachunguza, utaweza kugundua watu wa namna hiyo. Kuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mtu anapokupa sifa ni muhimu kufuatilia zaidi, kwa sababu si kila anayekusifia anafurahia mafanikio yako. Kuna watu ambao wanakusifia lakini ndani ya moyo wao inawauma sana. Aina pili ya watu ambao wanakusifia ni watu ambao wanakusifia tu ukiwa nao, lakini wakiwa sehemu nyingine wanakusema vibaya sana. Kuna watu ambao walishangaa sana baada ya kusikia mtu mwingine anawasema vibaya. Au hata wewe inawezekana kwenye maisha yako kuna mtu ambaye mtu mwingine akikupigia simu akakwambia kwamba sio rafiki yako bwana, huwaga hakusemi vizuri. Huwezi kuamini kwa sababu kila ukiwa naye ni mtu ambaye anakusifia, anakusema vizuri, anasema mambo yako vizuri, lakini akiwa pembeni huwa ni mtu ambaye anakusema vibaya sana. Sasa lazima uwe makini na mtu wa namna hii, kwa sababu ukweli ni kwamba sio kila anayekusifia anakusifia akiwa na watu wengine. Wakati mwingine anakusifia tu hapa, lakini kwingine anakusema vibaya. Kuna watu aina ya tatu ambao wanakusifia lakini ndani ya moyo wao wanakuombea mabaya kimya kimya. Na kwa nini? Kwa sababu wanaona utachukua nafasi zao. Kuna watu ambao wanakusifia wanakuambia, unafanya vizuri, ase endelea hivyo hivyo. Ni vizuri sana umefanya, lakini ndani yao wanakuombea mabaya, wanasema huyu natamani siku moja kitu kibaya kimtokee, natamani aanguke. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kama vile umekuja kuchukua nafasi yao. Inawezekana kwenye ofisi, inawezekana kwenye sanaa yako unayofanya, uimbaji, uigizaji, inawezekana kwenye biashara. Ase siku hizi bado unaona uendelea vizuri, unakuja vizuri sana, lakini ndani yao wanatamani kitu kibaya, wanakuombea mabaya kimya kimya, na wanatamani sana upate anguko fulani. Kwa nini? Kwa sababu wanaona utakuja kuchukua nafasi yao. Lakini aina ya nne ya watu ambao wanakusifia na ni lazima uwe makini nao sana, tunasema ni watu ambao wanataka wajue siri ya nguvu zako. Unajua kusoma kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Delila na Samson. Kazi yake kubwa ya Delila ilikuwa ni kutafuta nguvu ya Samson iko wapi ili aje kumwangusha. Kuna watu wanataka kujua siri yako iko wapi. Ndio maana tunasema sio kila kitu unatakiwa kumwambia kila mtu. Vitu vingine unatakiwa tuvibakize kwako mwenyewe. Kuna seko ya watu, kuna watu ambao unatakiwa uambie kila kitu na kuna watu wengine unatakiwa uambie vitu kidogo, uwafiche baadhi ya vitu. Sababu kuna watu ambao wanakuja kutafuta siri ya nguvu zako, na wakiipata hiyo siri ya nguvu yako, wanachotaka kufanya ni kutumia hiyo siri ya nguvu zako kukuangusha au kukuharibu kabisa. Kwa hiyo tunasema kuna watu wanakusifia. Unajua watu wakikusifia unaanza kumwagika. Ndio maana tunasema kitu kimoja huwa naambia watu, don't volunteer strategic information. Usiwe tu unatoa taarifa za kimkakati ovyo ovyo kwa sababu tu mtu amekusifia. Kuna mtu anajua akikusifia, na kwa sababu unapenda kubwatuka kuongea ovyo ovyo, anajua akikusifia utaanza kuongea kila kitu. Matokeo yake nini? Wanatumia zile taarifa zako, wanatumia zile siri zako kuja baadaye kukudhuru. Kwa lazima uwe makini sana. Aina ya tano ya watu ambao wanakusifia, ambao lazima uwe nao makini, tunasema ni watu ambao wanakusifia kwa sababu uko nao level moja. Siku ukianza kuwapita, ndugu yangu, cha moto utakiona. Wanakusifia tu kwa sababu mko pamoja, mko level sawa sawa, lakini siku ukianza kupanda zaidi yao, ukianza kupendwa zaidi yao, ukianza kupata pesa nyingi zaidi yao, ukianza kupata fursa kubwa zaidi yao, hawa watu na uhakika watakuja kuwa ni maadui zako.
utakapoanza kufanikiwa. Kwa hiyo lazima ujue kuna watu ambao usije kushangaa. Unajua kuna watu nimeshakutana nao wanasema, "Huyu jamaa bana alikuwa ni mtu wangu wa karibu, alikuwa ananisifia, alikuwa ananirecommend kwa watu, alikuwa ananisema vizuri, lakini sijui nini kimetokea tu." Kuna watu watakusifia tu mkiwa level moja. Siku ukianza kumpita kidogo tu, ukianza kumpita utashangaa anaanza kuwa adui yako. Kwa hiyo lazima ujue pia kuna watu wa namna hiyo wataambatana wewe kwenye maisha yako. Aina ya sita ya watu ambao wanakusifia ambao lazima pia uwe nao makini ni kwamba kuna watu ambao wanatamani kabisa kufanya unachotaka kufanya wewe. Ni watu ambao wanakusifia kwa sababu wanataka wawe fursa uwafundishe, uwaelekeze unachofanya, lakini yao kubwa ni kuwa kopi yako. Wanataka waje kukureplace, wanataka waje kuchukua nafasi yako. Wanakusifia kwa sababu wanataka wakueleze, waambie kila kitu, wafundishe kila kitu, waambie kila kitu wakijue. Wanataka kweli kujifunza na wanatamani kufanya unachokifanya, lakini ni hao wanatamani kufanya unachokifanya ili wakuondoe wewe sasa. Wanasema nataka nimtoe, nataka nichukue nafasi yake. Kwa hiyo kuna watu wanakusifia ili wapate fursa ya kuja kuchukua nafasi yako pia. Kwa hata ofisini wako watu wa namna hiyo, hata kwenye kitu na biashara wako watu wa namna hiyo. Wanafanya kila kitu, wanakusifia, nia yao wanataka wajue kila kitu, akishakijua wanachukua nafasi yao. Na watu wa namna hiyo wengi utakuta wanakuiga sana kwenye kila kitu. Yaani wanaiga vitu vyako vingi kiasi kwamba mpaka watu wana confuse, wanaona kama vile kuna mtu ambaye amefanana na wewe sana, anafanya kama wewe sana, kila kitu kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu nia yao ndani wanataka wachukue nafasi yao. Kwa hiyo ni watu ambao pia wanatakiwa nao makini. Aina ya saba ya watu ambao wanakusifia ni watu ambao wanaamini kuna kitu watapata kutoka kwako. Na hawa watu wanakusifia kwa sababu they want something from you. Kuna kitu wanakitafuta. Sasa kitakachotokea ni nini? Wakikusifia alafu waone hawapati kile kitu wanachokitafuta, wataanza kukuchukia, wataanza kukupiga vita, wataanza kukupiga madongo, wataanza kukusingizia, wataanza kufanya vitu na vituko ambavyo hujawahi kuvifikiria. Kwa hiyo unashangaa, huyu jamaa mbona alikuwa ananisifia? Wanakusifia ikiwa ni njia. Ni kama vile tunasema wanakupa rushwa ya kupata kitu ambacho wanakitaka. Wakikikosa utashangaa. Wale wale waliokuwa wanakusifia ndio wanaanza kukupiga mawe, ndio wanaanza kukusema vibaya. Kwa nini? Sifa zao hazikuwa genuine. Ilikuwa ni sifa ambazo zilikuwa zinatafuta kitu kwenye maisha yako. Aina ya nane ya watu ambao wanakusifia ambao lazima uwe nao makini, tunasema ni watu hatari sana hawa. Ni wale watu ambao wanakusifia ili kuficha nia zao ovu, ili watakapokuja kufanya kitu kibaya hakuna mtu ataamini. Unajua kuna watu ambao wanakusifia sana. Unajua Joel yule bwana ni mtu mzuri. Wanakuposti na picha zako, ikiwa ni birthday watakuposti vizuri, watakusema vizuri, watashare kila kitu cha kwako, watakuongelea vizuri, wataongea vizuri sana. Lakini mwisho wa siku kumbe wanafanya vile ili kucamouflage, wanaficha uovu ambao wanakusudia kuja kuufanya. Sasa siku wakifanya kitu kiovu, hakuna mtu ataamini. Watu wakisema fulani ndo alimfanyia, nasema hamna, haiwezekani bwana, yule ni mtu wake mzuri sana, mtu wake wa karibu sana, ni mtu wake ambaye anamsifia sana, ni mtu ambaye anapromote kazi zake. Lakini wao walikuwa wanafanya hivyo strategic. Kwa unakuta hata ofisini kuna kesi nimesha kuisikia wakati fulani, mtu alimsingizia mwenzake kitu ofisini, alimsingizia kitu kibaya na kikubwa sana. Hakuna mtu aliamini, sababu ni marafiki, wanakaga pamoja kule ofisini, meza zao zinakaribiana, lakini pia wakiondoka kula wanaendaga kula pamoja, wanatembeleana familia zao wanazijua, lakini kumbe yule mtu alikuwa anafanya vile ili akija kufanya uovu hakuna mtu atakuja kuamini kwamba yeye ndio alifanya. Kuna watu wanakusifia kwa sababu hiyo, wanataka kuficha uovu wao ambao watakuja kufanya kesho. Na watu wa tisa, aina tisa ya sifa au watu ambao wanakusifia, unatakiwa uwe makini nao. Wanajua kabisa unachokifanya umekikosea, wanajua mwelekeo wako hauko sahihi, na wanafanya ili uendelee kupotea. Tunasema ni zile sifa za kukupoteza. Unajua kuna ile hata kwenye labda mtu anafanya kitu, mtu anajua kabisa kitu hakiko sahihi, lakini anamwambia safi sana, safi sana, wanakusifia kwa sababu wanajua wanataka uendelee kupotea. Sio kila anayekusifia anakusifia kwa sababu unafanya vizuri. Kuna mtu anakusifia kwa sababu anataka uendelee kupotea, uendelee kwenda porini, uendelee kwenda vichochoroni, uendelee kukosea. Wanakusifia kwa sababu hiyo. Na wao wakiwa kule pembeni wanafurahi, wanasema anaona kama tunamsifia, kumbe tunamchoma, tunajua anachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo wewe lazima uwe nao makini sana. Kila mahali ulipo lazima utakutana na watu wa namna hii. Swali langu kwako, je, umewahi kukutana na aina yote kati ya hizi aina 10? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment tuweze kujadiliana zaidi, ili tujue kwamba si kila sifa tunayopewa inafaa kushangiliwa. Sifa zingine zina hila nyuma yake. See you at the top.